Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa kipindi hiki, kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jal, kutaka sala na salamu zimfikie mbora wa umma mtume wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka si jambo ambalo lenye kufichikana kwa yeyote kati yetu kwamba tunaishi katika masiku yaliyokuwa bora zaidi, masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayapia katika kitabu chake, masiku ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameelezea ubora wake na amali ambazo zenye kufanyika ndani ya masiku hayo kwamba ni amali zilizokuwa bora na zinapendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko amali nyingine yoyote ile ambayo huenda mja akaifanya katika masiku mengine. Taban, mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa ajitume sana na ajipinde sana katika ibada katika nyakati zote. Allah Azza wa Jalla yaqul wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mche Mola wako, muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka itakapokufika wewe yaqin, kwa maana mpaka mauti atakapokuwa ni yenye kukufika. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, masiku haya ni vizuri zaidi tuendelee kukumbushana, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia nyakati mbalimbali, lakini pia katika hizo nyakati akawa amefadhilisha nyakati kutoka nyakati nyingine kwenda kwenye nyakati nyingine, kwamba akajalia ujira wenye kufanyika wakati huu huenda ukawa ni bora kuliko ujira ambao unaweza ukafanyika katika wakati mwingine. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, huumba kitakacho na hukiteua na kukifadhilisha kingine kama vile atakavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Azza wa Jalla ameumba malaika akawafadhilisha baadhi yao juu ya wengine, kama alivyomjalia Jibrili kuwa ni bora kuliko malaika wengine. Kadhalika kaumba mitume, akamteua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamjalia kuwa yeye ni bora wa manabii, au akamjalia kuwa yeye ni khairul anbiya wal mursalina. Ndugu yangu katika imani, masiku haya ni masiku adhim. Imekuja ama imesimuliwa na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma pale aliposema katika kuelezea maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuasa umma wake na kuwaelezea mambo iliyokuwa bora zaidi ama amali ambazo mja akizifanya katika masiku haya kwamba ni amali ambazo zenye kupendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah bin Abbas akaelezea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami al-ashr, kwamba hakuna katika masiku amali ambayo mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kufanya ndani ya masiku hayo, basi amali hiyo ni yenye kupendeza mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya, na hapa akimaanisha masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo kuonyesha kwamba amali yoyote ambayo unatambua ya kwamba amali hii ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama ni takwa, ni katika ucha Mungu, basi amali hiyo mja wangu, maadamu una uwezo wa kuitekeleza, usirejee nyuma. Birrul walidain ni katika amalu saliha, kuwasaidia maskini ni katika amalu saliha, kuwasaidia mafukara, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia wajane, yote haya ni katika matendo yaliyokuwa bora zaidi. Lakini sio hilo tu, huna uwezo wa kutoa chochote kile katika kusaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia hata wewe kutoa chochote kiwe ni kidogo namna gani, maadamu kwamba unatambua hii na kitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kidogo hicho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakikubali, na mwisho wa siku, siku ya kiyama utakikuta kwamba ni kikubwa ka amthali aljibali, ni kama mfano wa majabali, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mmoja wenu anapotoa chochote kile katika kheri, kiwe ni kidogo kiwe ni kikubwa, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakipokea kwa mkono wake wa kulia, thumma yurabbiha kama yurabbi ahadukum faluwa, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala hukilea kama vile mmoja wenu anavyolea kindama chake ambacho pengine kila pakipambazuka asubuhi lazima hakikishe kimekula, kimekunywa na mengineyo katika hayo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakipokea kisha anakikuza, na siku ya kiyama utakikuta ni kikubwa kama vile mfano wa majabali, mpaka huenda ukauliza, ya Rabbi, hiki kimekuwaje? Kumbe ni ile ikhlasu yako uliokuwa umetekeleza Katika kuhakikisha unatekeleza awamiri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuitikia maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, amali unaifanya katika masiku haya huwezi ukalinganisha na amali ambayo huenda ukaifanya katika masiku mengine. Basi tambua ya kwamba kama hali ndiyo hiyo, hakikisha masiku haya sikupite, isipokuwa hakikisha kwamba umefanya kheri katika khairati, na khairati ni nyingi taban. Kila amali ambayo kwamba unatambua hii ni katika kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume saw salama hajasema labda swala tu peke yake au haji tu peke yake au swaumu tu peke yake, lakini ameenda mbali zaidi akasema al-amalu salihu, amali njema, maadamu tu kwamba ni katika amalu ambazo ni saliha, na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wanatofautiana, yuko ambaye ana uwezo wa kutoa zaka katika kipindi hiki, yuko ambaye ana uwezo wa kuhiji, walillahi alhamdu, waliojaliwa wameshakwenda na Allah waitikie ibada zao na wakubalie. Wako ambao wanaweza wakajituma tu katika ibadati mbalimbali, kila mmoja kwa mapana yake na wepesi wake, na ndipo Mtume swalla salam akajalia akaliacha wazi, maadamu ni katika amalu saliha, basi hakikisha kwamba unaikimbilia kuitekeleza ili masiku haya yasije yakapita, kwani ni masiku machache na ni masiku ambayo yanakwenda spidi na yanaondoka kwa haraka sana. Lakini pia tutambue kwamba Mtume swalla salam aliposema al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, amali njema ambayo utakaifanya katika masiku hayo inapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza hapa turejee nyuma, tutambue kwamba maadamu Allah anaipenda amali hiyo, kipi tena unataka mja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kipi unahitaji? Allah anaipenda amali hiyo. Maadamu Allah anaipenda, basi ipupie, fanya haraka uhakikishe kwamba unafanya amali hiyo, kwani amali hiyo utakaifanya katika masiku haya haiwezi ikalinganishwa na amali ambayo utafanya nje na masiku hayo. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo kawaida walikuwa wakijituma sana na kuuliza na kupupia kutaka kheri, wakasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, walal jihadu fi sabilillah, kwa sababu tunafahamu ya kwamba mtu atakayekufa ilhali kwamba anaitetea dini ya Allah azza wa jalla, basi huyu moja kwa moja tikiti yake ni janna. Kwa hiyo maswahaba walienda mbali zaidi, wakajua kwamba jihadi bila shaka itakuwa ni katika amali zenye kupendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaona kwamba hata amali hizi huenda pia zisifikie ujira wa jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akaenda mbali zaidi akawaambia, walal jihadu fi sabilillah, hata jihad, mtu kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akafa katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bado huyo hatofikia ujira ama amali ambayo atakaifanya katika masiku haya. Lakini pia akafanya tu istithna, Mtume swalla salam akasema illa rajulun kharaja binafsihi wa mali, isipokuwa huyu mujahidi atakayetoka yeye mwenyewe pamoja na mali yake, falam yarji min dhalika bishai'in, kisha asirejee na chochote, kwa maana ya kwamba akafia katika viwanja vya vita, mali yake imekwenda, kadhalika na nafsi yake imekwenda. Kwenda huyu ndiye ambaye amali yake ikalinganishwa na mtu ambaye anafanya matendo mema katika masiku haya, au ikawa imezidi kama ilivyoelezwa. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, lengo na maksudi tuyatumie haya masiku katika khairati mbalimbali, tuunganishe undugu, kadhalika birrul walidain, kuwatendea ihsani wazazi wawili ni katika jambo lililokokotezwa sana. Tutoe sana swadaka, tusimame visimamo vya usiku, kila kheri ambayo tunajua kwamba hii ni katika kheri, basi tuifanye katika masiku haya, yasitupite hivi hivi ilhali tuko katika laghaw. Maanake hatujui kwamba huenda umri wetu uliobaki tusifike katika masiku mengine ya mbeleni huko ya mwaka ujao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa masiku haya tukithirisha, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-amalu salih, nafunga, manake ni mara nyingi kwamba maswali mengi yanaulizwa, je, nafunga nayo tufunge masiku yote kuanzia mwezi mosi wa Dhulhijja mpaka mwezi 9, au labda ni siku ya 9 peke yake? La, maadamu kwamba funga na yenyewe inaingia ni katika amalu salih, ni katika matendo yaliyokuwa bora, basi ulama wakasema kadhalika mja ana uwezo au yule mwenye kuwa na uwezo wa kuweza kuyafunga masiku haya, bali ni bora zaidi, ni mustahab kuweza kuyafunga kuanzia tarehe 1 mpaka mwezi 9. Siku ya 10 kawaida ni siku ya Idi, huwezi ukawa ni mwenye kufunga. Kwa hiyo una uwezo wa kufunga masiku haya kuanzia tarehe 1, funga mpaka siku ya 9. Lakini pia ukashindwa kuyafunga yote haya, isikupite siku ya 9 ambapo ndio siku ya kisimamo cha Arafa.
Na ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Wakati wenzetu wamesimama katika visimamo vya Arafa walioafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kutekeleza ibada hii, siku wamesimama kule, kwa sisi ambao hatukuafikishwa na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie masiku ya mbeleni na sisi tuwe ni wenye kushiriki katika ibada hii iliyokuwa adhimu kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuhusiana na siku hii ya Arafa, siyamu yaumi Arafa, funga, yani funga anayefunga mtu siku ile ya Arafa, ahtasibu ala Allah, nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ayukaffira sanata allati qablaha wa sanata allati ba'da, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asamehe dhambi za mwaka uliopita kwa huyu mwenye kuitekeleza ibada hii, kadhalika dhambi za mwaka ujao. Hizi ni ofa za bure bure kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu dhu fadlin adhim, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye fadhila zilizokuwa nyingi zaidi. Lakini pia ndugu yangu katika imani, kuna ibada ambayo ina mafungamano na masiku haya, siku ya 10 ambayo ni siku ya kuchinja pamoja na zile ayamu tashrik, kuna mafungamano ama kuna ibada ambayo ina mafungamano na masiku hayo, na ni ibada ya kuchinja. Ni ibada ya kuchinja, ni ibada ambayo alifanya Nabiiullah Ibrahim na manabii pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefanya ibada hiyo. Kwa hiyo mimi na wewe tujitume sana. Kama ingelikuwa tukifanya mukarara kati yetu sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilhali Mtume waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ilhali kasamehewa dhambi zake zilizopita zijazo, lakini pamoja na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kupupia kheri mno. Maisha aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maisha ambayo yalikuwa ni maisha mazito mno. Wakati mwingine katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huenda pasiwashwe moto mwezi, masiku kadhaa panapita hivi hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikielezwa kwamba ilikuwa akiishi tu labda na tende na maziwa, lakini pamoja na hivyo lam yunqalu anhu, haijapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu taraka al-adhiya, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kufanya ama kutekeleza ibada hii ya udhiya. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, hii ni ibada adhim, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala na tuwe na yakini. Ikiwa basi tumeshindwa kwenda kutekeleza ibada hiyo ya hija, basi pia tushindwa hata kichinjwa, ndugu zangu katika imani. Hiyo tukifanya hivi itaonyesha kwamba tunaonyesha ubakhili katika nafsi zetu, na ubakhili ni katika mambo ambayo yamekemewa kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yabkhal fa innama yabkhal an nafsi na ala nafsi, na yeyote yule mwenye kufanya ubakhili basi atambue kwamba anaufanyia ubakhili nafsi yake. Na tutambue kwamba man amila salihan fali nafsi, yeyote mwenye kufanya kheri basi kheri hiyo ni kwa ajili ya nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na yule mwenye kufanya ubaya bimaana akabana mali yake akaona kwamba mali yake ni bora zaidi kuliko kuitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko kutafuta vilivyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi atambue ya kwamba hiyo isaa anaifanya ni kwenye nafsi yake. Turudi tu kwa haraka haraka ili tuangalie picha ilikuwaje. Nabiiullah Ibrahim aliishi katika kipindi ambacho ni kirefu sana, hajaruzukiwa mtoto, lakini pia baada ya kuja kuwa tayari ameshabashiriwa kwamba apate mtoto ambaye akikusudiwa ni Nabiiullah Ismail, akaishi naye kwa muda ambao ameishi nayo kwa haraka haraka, lakini pale alipofikia katika umri sasa kuweza kutoka na babake, yani muda ambao ni muda wa baligh, Allah kama alivyoelezea katika Quran, falamma balagha mahu sa'ya, alipofikia sasa katika muda ule ambao tayari amekuwa ni kijana, unaweza ukatoka naye ukarudi naye. Na Nabiiullah Ibrahim alikuwa akimpenda sana mwanaye Ismail, kama vile ilivyo mmoja wetu kwamba pengine una mtoto mmoja, namna gani unavyohisi ile furaha ikiwa kwamba hukuwa naye. Leo Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku, lakini baada ya muda mfupi anakuamrisha kwamba umchinje. Itakuwaje ingelikuwa ni mimi na wewe ikiwa vichinjo hivi ambavyo mbuzi, ngamia, ng'ombe pamoja na vyote hivyo tunashindwa kuvifanya, na ni vitu ambavyo tuna uwezo kuvitekeleza ama kutekeleza ibada hizo. Yeye anaamrishwa amchinje mwanaye na akatekeleza amri ile. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, usiibane nafsi yako, funguka, toa kile unachokitoa, na ilhali kwamba utambue kila unachokitoa kwamba hakitopotea. Kila unachokitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala hakipotei. Hicho Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa, bali atakulipa nyongeza na nyongeza. Kwa hiyo tambua ya kwamba yeye alipofikia kutoka naye akamwambia au akaoteshwa na roho ya al-anbiya, Na ndoto za manabii kama tunavyofahamu ya kwamba ni ndoto ambazo ni za kweli. Akamweleza mwanaye baada ya kupambazukiwa asubuhi, alipotoka katika zile ndoto za siku ile, akamwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, ewe mwanangu. Nabiullah Ibrahim akimwambia Ismail, ewe mwanangu, hakika yangu mimi nimeoteshwa usiku wa kuamkia leo kwamba ninakuchinja. Na mwanaye hakutaradadi kwa sababu akataka kuitikia ile amri ya baba yake alipomwambia inni raaitu fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abat if'al ma tu'mar. Mwanaye nao akawa amesarenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema ewe baba yangu, tekeleza lile ambalo unaloamrishwa, satajiduni insha Allah minas sabirin, hakika utanikuta mimi pale apendapo Allah subhanahu wa ta'ala ni katika wenye kusubiri. Kwa hiyo yeye anaamrishwa kumchinja mwanaye na akaamua kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, wewe ungeambiwa kwamba umchinje mwanaye, umchinje labda mke wako, uchinje kadha wa kadha, japo ndoto za manabii kwao walizitekeleza kwa sababu ni za haki. Nabiullah Ibrahim anatekeleza. Wewe umeambiwa chinja mbuzi, chinja kondoo, chinja ng'ombe, chinja nini, umefanya ubakhili katika nafsi yako. Huo ubakhili hutompunguzia Allah subhanahu wa ta'ala chochote, bali lau ungelitekeleza amali hiyo ungekuwa umefanya jambo lilokuwa bora zaidi, jambo ambalo lina ajira ambayo ni kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukawa mwisho wa siku Allah akawa na ridhaa na wewe na akakupa maghfira. Ndugu yangu katika imani, ibada hii tutambue kwamba ni ibada ambayo ni adhimu sana, isikupite maadamu una uwezo wa kutekeleza. Usikae ndani ya siku ukaanza kutoka huku na kule kutafuta wapi pamechinjwa, wapi pamefanywaje, ilhali una uwezo wa kufanya wewe mwenyewe na ikakuletea manufaa wewe pamoja na familia yako. Kwa haya machache, ndugu yangu katika imani, tutambue tu ni ibada ambayo ni adhimu, tusije ikatupita hivi hivi na ilhali tunatambua ya kwamba ujira wake ni mkubwa kabisa. Kwa haya machache niseme subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.